I'm Ashley Mazuri. Let's get you informed. Now, a section of Kikuyu elders from the Mount Kenya region affiliated with Kiama Kia Ma has called on the region's political leaders to abandon their planned impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. Now led by Kiama Kia Ma Deputy National Chairman Dr. Njoroge Wamugo, the elders emphasized the importance of unity, urging both the political leaders and elders in the region to come together and resolve the differences that have emerged in recent months between the Deputy President and some leaders. Hapa iko sawa tu.
Good afternoon. You are in time for the
Hizi maneno ya impeachment mostly inapatikana maneno ya Mount Kenya region. Ni kwa nini inapatikana Mount Kenya region? Tunasema hii ni upuzi, watu wachane na maneno mengi, tusonge mbele kama wa Kenya.
Kiama Kia Ma does not condone impeachment. Kiama Kia Ma is for consensus and consultation. We are sure that whoever we elected is fit to lead. From the president to the deputy president to the governors to the MPs, they won by majority. They were our votes. Those who voted and those who did not vote, the majority won. That's democracy. And therefore, we allow them time to lead for the remaining period of 3 years. And there shall be an election in 2027. We shall impeach whoever we want to impeach in 2027.
President wetu ametuwekea mwongozo ambao unafaa na maoni. Yeye amekaa chini na Raila, wamesikizana, ameleta watu wa Azimio, amewaingiza katika serikali. Pia sisi tuondoe tofauti, ati kusikuwe na mrengo wa Gachagua na mrengo ya wabunge. Tufuate nyayo zenye Ruto ametuonesha, ati anaweza kaa chini na mwanasiasa ambaye hawakuwa wanasikizana na wakasikizana. Hivyo tunaomba wazee waongoze, wakae pamoja, Gachagua na viongozi wetu, tukae chini, tujadiliane, tuongoze nchi yetu tukiwa pamoja.